Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Maandiko yanazungumza kuhusu habari njema za ujio wa Yesu kwa mtu ambaye tayari maisha yake yamepotea, kwa mtu ambaye tayari maisha yake yamekwisha. Watu wamekusanyika kutoa salamu za mwisho, wameshamweka kaburini siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wanasubiria jioni ifike waweze kutawanyika. Sasa ananuka na hakuna mtu ambaye yuko tayari kumsogelea. Wanadamu watakupenda ukiwa hai, wanadamu watakupenda ukiwa na hela, wanadamu watakuwa karibu na wewe kwa sababu bado unapumua. Lakini nataka nikwambie, ukifa tu, hata mkeo ambaye mmelala naye kitanda kimoja miaka 40, miaka 50, hawezi kubali kulala na wewe tena. Mumeo ambaye umekuwa naye miaka yote, ukifa tu hawezi kubali kukusogelea. Nataka nikwambie, kuanzia siku ya kwanza utakayokufa utalala mwenyewe, hata kama ni nyumbani. Wanadamu watakuwa wako tayari watoe vitu vyote mule chumbani, wakufungie pale, waseme pale kuna jeneza, msiingie kule chumbani, kuna maiti ya mme wangu, kuna maiti ya mke wangu, kuna maiti ya mtoto, kuna maiti ya rafiki, kuna maiti ya fulani. Hata wale wa karibu hawatasubutu kulala chumba chenye maiti. Maiti italala peke yake, maiti itakaa peke yake. Lazaro, pamoja na kwamba hao wote ni ndugu zake wa karibu, hakuna anayethubutu kumsogelea. Lakini Yesu alipokuja, ujio wa Yesu ulipokuja, wengine wote wakiwa wamejitenga mbali, hakuna anayesogea kwa sababu ya harufu. Yesu akasema, siangalie harufu, nipelekeni, nipelekeni Lazaro alipo. Nataka kuiondoa hiyo harufu, nataka kutoa hiyo harufu mbaya. Asubuhi ya leo nina ujumbe mwema, nina habari njema kwako. Yesu amekuja kutoa harufu ya umaskini katika maisha yako. Yesu amekuja kutoa harufu ya magonjwa katika maisha yako. Yesu amekuja kutoa harufu ya maumivu na majeraha katika maisha yako. Katika ule mstari wa 39 hadi 40, kule mstari wa 40 Biblia inasema, akawaambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Ukiamini asubuhi ya leo utauona utukufu wa Mungu katika maisha yako. Ukiamini asubuhi ya leo utauona utukufu wa Mungu katika maisha yako, katika kazi yako, katika ndoa yako. Yesu anasema hajaja kuleta matatizo. Anawaambia kina Martha, mimi sijaja kuleta matatizo, sijaja kuongeza matatizo, nimekuja kuleta utukufu wa Mungu utakaofuta matatizo. Nimekuja kuleta utukufu wa Mungu utakaofuta harufu mnayoisikia. Mstari wa 41 Biblia inasema, basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe unanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Leo Yesu anaita fulani, Okechi, Nyerenda, njoo, nataka nikutoe kwenye matatizo yako, nataka nikutoe kwenye shida zako, nataka nikutoe kwenye mahitaji yako. Asubuhi ya leo Yesu anaita, anasema njoo nje ya matatizo yako, njoo nje ya magonjwa yako, njoo nje ya masumbufu yako, nimekuja kuleta utukufu wa Mungu. Yesu akasema njoo nje, njoo nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni, mkamwache aende zake. Ujio wa Yesu asubuhi ya leo, amekuja na mamlaka, amekuja na amri ya kufunguliwa kwako. Chochote kilichokufunga asubuhi, Yesu anasema ufunguliwe. Chochote kilichokufunga asubuhi ya Yesu anasema Uachwe huru uende zako. Kazi zako ziwe huru, biashara zako ziwe huru, afya yako iwe huru, maisha yako yawe huru. Yesu amekuja kuliondoa jiwe. Yesu amekuja kuiondoa harufu. Wale waliokuona unanuka, Yesu amekuja kukupa perfume uanze kunukia. Maisha yaliyokuwa yananuka leo yaanze kunukia, kwa sababu ujio wa Yesu umekufikia. Yesu amekuja kuliondoa jiwe. Usikate tamaa, kwa sababu Mungu bado hajakukatia tamaa. Mungu bado ana kazi na wewe. Mungu bado hajamaliza kazi na wewe. Nataka usimame pale ulipo.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.